Mambo ya movie anaweza, lakini sio kutandika kitanda cha mume wake, sio kuifanya usafi ndani, kila kitu. Msichana wa kazi, tumewachoka kina mama, tumechoka matendo yenu. Ukitoka hapo naanza kusema mtumishi niombee, yaani ndoa yangu ina shida. Wewe umeacha ndoa yako, kwa nini hujui kufua? Kwa nini hujui kupika? Msichana wa kazi kuna wakati anachoka, akili zinaenda likizo, anapika wali mbichi. Sasa mnaanza kupigana, mnaanza kugombana, matumizi yamekuwa mengi. Yaani mume wangu kama hujanipa hela ya nywele ndoa inavunjika. Wewe, tukiangalia kwenye Biblia, Adamu na Hawa walikuwa na nywele za bandia, walikuwa na kucha za bandia? Jibu ni kwamba hapana. Sasa mimi na wewe tunayatoa wapi? Tu bado utengeneze maisha, bado uwekeze, ujenge hata nyumba na wewe utoke kwenye upangaji. Uko biza masaruni, kwenye saruni unamaliza masaa 12, lakini kwenye ibada kila dakika unaanza kuangalia, si ibada iishe. Mtumishi wa Mungu anahubiri sana, anataka sadaka, lakini kwa mtu mkavu anakuambia njoo, umeweka matiti ya bandia, umeweka kucha za bandia, unaweka makopo ya bandia, neno la Mungu umeliacha, umebadilisha kweli ya Mungu. Unafikiri Mungu ni shemeji yako? Mungu sio shemeji yako. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Tafuta neno la kweli ili umpige shetani. Lazima ubadilike mama, kijana, lazima ubadilike. Mlegezo si wako, kinuku si chako. Nyoa vizuri, vaa vizuri, tembea vizuri. Sio naenda kununua shati lina nembo ya Simba ya chatu ndio navaa kijana. Kwa nini usitafute shati lenye heshima? Usitafute suruali yako nzuri? Kwa nini usifunge mkanda mpaka suruali inakaa kwenye magoti? Hiyo nani dhambi? Kwa hiyo watu wa Mungu tubadilike. Kama unahitaji kuyasoma hayo, nenda katika Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka kuendelea, ndipo utakwenda kuona mpaka hizo rangi za kucha, mawigi, ma makeup, kope za bandia, vyote vimepigwa sita sita, ni dhambi. Sasa yawezekana unavitumikia. Mungu atusaidie sana. Sasa tunaingia kwenye neno, anasema sitakufa bali nitaishi. Umetamkia mambo mabaya, lakini huu ni mwisho wa mwaka. Mwambie Mungu, huu mwaka unaokuja ninataka nivuke Bwana, jinsi walivyonizoea kuniona adui zangu, majirani zangu wananicheka. Baba, na mimi nataka nyumba, ninataka unisaidie biashara yangu ikavuke viwango. Baba, nimefungwa, niko kwenye magereza, wananitafuta, lakini wewe ni Simba wa Yuda, utakwenda kuharibu ngome zao, utakwenda kuchoma moto. Mungu ataibariki biashara yako, Mungu ataiinua. Lakini leo tunaogopa watu wa Mungu, tunakuwa watu sio. Haleluya! Mtu asije shetani. Kuna watu wanafungwa aina nyingi sana, na watu leo hii wako kwenye magereza. Mwingine anakuja, kuna uchawi mwingine, mtu anakugusa tu hivi au anakushika kichwani, jua kwamba anakuachia kitu. Ukilala ndoto zako utaanza kuzijua sizo. Mara unaota unaokota 200, 500 hivi visile sile, unaokota hela ndogo ndogo, mwisho ukifika hiyo kwenye 3,000 unashituka usingizini. Watu ambao hawako mwili, hawako rohoni wanasema hivi, mimi ni tajiri, kumbe masikini ananyang'anywa nyota yake. Kwa sababu mwingine anaweza akaota yuko amekusanya vitu au vyakula, hapo mtu anakuja nyuma yake anamnyang'anya, akiamka anachukulia kawaida. Jua ya kuwa kama hizo ndoto umeshaziota, kaka unaisikia baba mama, kuna kitu kikubwa umenyang'anywa na uko unatembea, na baada ya kunyang'anywa ulianza kuona mambo hayaendi vizuri. Watu wengi wako kwenye magereza. Magereza shetani anakunyang'anya. Unapata unaokota vihela hela hivyo 200 200, jua la kuwa unanyang'anywa nyota yako. Haleluya! Na ndio maana kama ni mfanyabiashara utaanza kuona yani utaenda kazini lakini unarudi, mbona sio kama siku zote. Jua hapa katikati kuna kitu kimepangwa. Biblia inasema tulalapo kuna adui Kupanda nini? Mapando magugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zijue fikra za shetani katika Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Angalia sana, sio mtu anakupa tu mkono ovyo ovyo. Watu wengine ni wakala wa shetani, anatumwa kuvuta nguvu ya Mungu ama kukuvutia baraka zako, anabandika mkono na wewe utapokea tindo salamu. Kwani yako ukinisalimia vizuri siwezi kuitikia mpaka unishike shike mkono. Anakuvutia baraka. Ndio maana leo usiwaone watu wanahangaika kwamba sina kazi, sina hiki, biashara haiendi, nina madeni. Wameibiwa katika ulimwengu wa roho. Tukisoma katika Isaya sura ya 42 mstari ule wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Haleluya. Sasa adui anakutafuta katika ulimwengu wa roho. Shetani hawezi kukumeza saa hizi unatembea. Shetani hawezi kukutafuta saa hizi unatembea, ila unapolala ndoto zako tu utazijua. Watu utakuta anahangaika, yeye ni kuota ndoto anafukuzwa, yeye ni kuota ndoto anapaa, yeye anaota ndoto anakimbizwa na paka, anaongea na watu walokufa muda mrefu, anaongea na kula nyama, anaongea na fanya hiki na kile. Amesahau kuwa neno la Mungu, amesahau kuwa ni adui anamtafuta. Haleluya. Sasa utafakari unapoamka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamka ujue ya kuwa shetani anapokutafuta mambo ya tabu. Ukiamka tafuta msaada wa neno la Mungu, sio kwa mganga. Haleluya. Unapoenda kwa mganga, unapopigwa zile dawa zinatokana na huku kuzimu. Mganga anaota ndoto, anaondoka. Wengi wanakamatiwa kule kwa mganga. Kwa hiyo sasa sitakufa bali nitaishi. Uwe makini sana mama yangu, uwe makini, uliza watoto wako, wanangu, leo umeota ndoto gani? Mtoto au watoto wetu wanachukuliwa na shetani bado wadogo, na ndio maana wakifikia kwenye miaka 9, 10, mtoto anabadilika. Ukiongea na yeye anajibu, ukifanya hivi na yeye anakujibu. Walimpandia pande bado kadogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili shetani tupate kumshinda, sasa ujue ndoto unazoziota. Unaota unapaa katika ulimwengu wa roho, ni daraja la kichawi. Unaota unasoma huko shuleni, kuna vitu unavisomea katika ulimwengu wa roho, unavisomea vya kishetani. Ukiota unaokota hela, jua leo ya umaskini. Na ukiota unakunywa kitu, jua unapandiwa magonjwa. Haleluya. Kila ndoto ina tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwingine anaota ndoto akiamka anasahau, hakumbuki tena. Hiyo nayo ni magereza nyingine. Maana yake adui anajua akikumbuka huyu ataweza kunishambulia. Na wengine ni walokole, wameokoka lakini wanasahau. Yaani kitendo cha kushituka anaanza kufikiria, leo niliota, mbona imenitoka, mbona imenitoka. Huyu anajua shetani kwamba akikumbuka ataomba, mimi nitapigwa huku. Kwa hiyo sasa uangalie kwenye biashara yako. Kuna wengine anaota kabisa, anaoga, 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 alafu akimaliza anatupia kwa nyuma hivi, anaondoka, angalii nyuma. Angalia kwenye biashara yako kunakuwa na kitu kimepandwa katika ulimwengu wa roho. Au mwingine anaota anauza kitu, baada ya kuuza anamuomba hela, sasa yule aliyemuuzia huyu anakataa. Maana yake nuksi kwenye biashara yako zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu unakuwa umenyang'anywa, lakini sasa wanadamu tunaogopa sana neno la Mungu hili tukilisikia tunaanza kusema wanataka sadaka. Sikiliza neno kwanza linasemaje. Atakapokuletea neno, sikiliza kwani ni neno la Mungu au ni miujiza miujiza hizi za shetani. Neno kila kitu miujiza, pokea baraka, lakini bado nakunywa pombe, natukana, naroga. Sasa kwa nini naroga? Kwa nini usiniambie acha uchawi ili nijue kwamba kumbe natakiwa kutubu? Unaponiambia nipokee nyumba wakati huku ninamroga, ninapigana na watu, Mungu Kuna watu wanapenda sana kutabiriwa, hawajui ni mambo ya shetani. Kama waganga wa kienyeji, yani anapopiga blamudi, anashuka makata, nataka nikwambie, afro sijui nini, na mtu mwingine analivaa. Mitume na manabii watakuua. Mafuta na maji huko hamna, wanatumia mafuta kuuza maji. Mbona waendi baharini? Yesu alitembea baharini, waende basi wakatembeko. Mbona wanashindwa? Lakini maji mbona wanauza? Miujiza hizo za shetani, shetani, pilau za upako mtu anakuuzia, keki za upako, nyama za upako, na kuna na mapaja ya watoto wachanga wa kuzimu unakula. Tafuta neno lenye uzima, soma neno, jifunze wewe mwenyewe. Hakuna mtu aliyeanza kuhubiri tu akainuka tu anaanza kuhubiri. Hapana. Ukimshika sana Mungu naye atakufuata.
Amen.
Ukiona sana wewe umeona wakutengwa, kile ukiongea na ndugu hawakutaki, unapeleka shida zako kwa mtu fulani hakutaki. Mungu hawezi kukuacha. Mungu anakupenda. Mungu hawezi kukutenga. Kikubwa ni kwamba kumtafuta Mungu. Ndugu anaweza akakuacha, mtoto wa kuzaa anaweza akakuacha, lakini yuko Mungu asiyeweza kukuacha, asiyeweza kukutenga. Atasema na wewe, atakula na wewe, atakulinda, atakuhifadhi kama mboni ya jicho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usimwache Yesu.
Waambie na wanaotumia mizizi, mama mchungaji, kuna watu wanatumia mizizi sana uwanjani hapo. Na machupa uleti yao waambie.
Usimwache Yesu. Pigania sana Yesu. Tafuta Yesu hata kama wakisema wewe ni masikini. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu huu wa mwili ni masikini, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni tajiri. Hiyo siku ya mwisho utakula na kurukaruka na Bwana. Maana tunatafuta sisi ufalme wa Mungu, hata kama hapa tukifa hatuna nyumba, lakini tunajua mbinguni kuna jengo limeandaliwa, kuna nyumba yana yenye dhahabu. Hapa duniani hakuna nyumba, lakini mbinguni ziko nyumba za watakatifu, ambapo tutamwona Yesu, tutamlaki pamoja, tutafurahi, tutaimba na kusifu, sio hapa duniani. Sihangaikie vitu vya kuharibika.
Amen.
Mtu anahangaika, nisomeshe mtoto wangu shule za private. Unashindwa kumlisisha mtoto neno, unamlisisha elimu. Mwisho wa siku analewa, anatukana, anaanza kuongea eti akilewa ndo anaongea Kiingereza. Ndio nini sasa? Mfundishe njia ambayo hata iacha mwanao, japo kutamsomesha, lakini kuna neno ndio itamsimamia yeye. Kule shuleni kuna madui, kule shuleni watoto wanalishwa tabia mbaya, wanalishwa vyakula vya kipepo, lakini akiwa na Yesu atakemea na lile pepo litamtoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuko bize wa mwanangu, mimi hawezi kwenda kanisani. Oh mwanangu, mimi mwanangu atasoma. Mimi mwanangu. Utaona mtoto na akishaambiwa hivyo anajifanya anaongea Kiingereza, lakini katika ulimwengu wa roho ni uchi, yuko uchi. Haleluya.
Amen.
Tukisoma habari ya Lazaro na tajiri, tajiri yule alivaa mavazi ya rangi ya zambarau, alikula vizuri, alivaa vizuri, na masikini mmoja anaitwa Lazaro. Yule Lazaro alikuwa sana akiteswa na yule tajiri. Kwenye umasikini katika dunia hii alionekana ni masikini, lakini katika ulimwengu wa roho Lazaro alikwenda kulakiwa na malaika mbinguni. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe endelea kutafuta mambo ya mwili. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umwambie Yesu, nimechoka waganga wa kienyeji, mimi nimechoka Baba. Na utakapookoka, jipange vita vya kiroho, majaribu yatakuja, lakini ukiwa na Yesu atakutia nguvu. Sije ukasema basi nikiokoka ndio namaliza. Bado safari ipo. Hapa duniani safari inaendelea. Usije ukasema basi nimeokoka, wamesema kuokoka basi shida zote zinakuwa zipo. Zipo. Sasa lakini katika kuokoka unakuwa na uwezo wa kuamuru nguvu za giza zitoke. Wachawi wenyewe wanaelewa huo mziki. Wanaelewa kabisa.